Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, siku ya Jumapili ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya kusema na watu wake. Lakini kabla sijaendelea kuongea neno la Mungu ambalo amelipanga asubuhi ya leo, kwanza kabisa napenda kujitambulisha majina yangu. Mimi naitwa Pastor Agnes, mtumishi wa Mungu, nachunga kanisa Mtoni Kijichi. Ukitaka kuja kanisani unapanda magari yanayokwenda Mbagala Kuu, unashuka njia ng'ombe, unauliza shule ya Balili iko karibu na kanisani, na kutoka mahali hapo na kanisani ni karibu sana, tunakukaribisha. Kwanza kabisa nataka tumuombe Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ni Jumapili njema ambayo Mungu unataka kutenda kusema na sisi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, ninakushukuru kwa sababu Mungu utakwenda kunena na watu wako katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Sema amen. Somo ambalo Mungu ameweza kusema nasi asubuhi ya leo ni somo ambalo linasema hivi: wachawi wapo. Wachawi wapo. Ndugu yangu, nataka unisikilize kwa makini sana. Wachawi wapo. Biblia imeandika tena na tena kuhusu habari ya wachawi. Kwa hiyo nataka utambue kabisa kwamba wachawi wapo. Na wachawi, neno wachawi limeandikwa mara 18. Neno wachawi kwenye Biblia limeandikwa mara 18. Na neno uchawi limeandikwa mara 9. Neno kuloga, kuloga imeandikwa mara 3. Neno mchawi, mchawi limeandikwa mara 6. Unaona, Biblia imetueleza kwamba wachawi wapo, uchawi, kuloga, mchawi wapo. Watu wengi leo hii ukiwaeleza kuhusu habari ya wachawi wanasema, mimi sina imani ya habari za wachawi. Kwanza mimi sina mabaya na mtu. Nataka nikwambie, mchawi una mabaya naye, huna mabaya naye, akitaka kukuloga anakuloga tu, na wakosei kuloga, lazima waangalie nini ambacho kinawapasa wao kukuloga. Nataka tuende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18, Kumbukumbu la Torati 19:11. Biblia inasema, imeandikwa, wala mtu anasema asionekane kwenu, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mtu aombaye wafu. Nitarudia, Kumbukumbu la Torati 19:11 imeandikwa, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala aombaye wafu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona Biblia inasema asionekane kwenu mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Mchawi. Wachawi wapo, na kuloga na kulogwa pia kupo. Ndugu yangu, matatizo ambayo unayaona yapo katika mwili wako ama biashara ama familia yako, kumbuka kabisa kwamba shetani ili aweze kufanya kazi lazima atumie wachawi, lazima atumie waganga, lazima afanye hizo kazi. Haleluya. Mtu hawezi tu akaja kwako kukufanyia mambo ya uchawi kama hauna kitu ndani yako. Na huwa anahubiri sana kwa habari ya nyota. Mara nyingi wachawi kupitia shetani wanaweza kabisa wakaona hatima yako ama nyota yako, kwamba utakuja kuwa nani baadaye ama utakawa zani nani baadaye. Watakapoona ile hatima nyota yako, watakapoona hatima uzao wako, watakapoona hatima ya biashara yako, watakapoona hatima ya ndoa yako, wanaona katika ulimwengu wa roho wachawi hao, ndio hapo sasa wanaloga kilichokuwa ndani yako. Wanaloga, kuloga kuko hivi, wanaweza wakakuloga ukawa mgonjwa, wanaweza wakakuloga biashara ikawa ngumu, wanaweza wakakuloga ukawa ni mtu ambao unaharibu mambo yako mwenyewe. Wapo watu kabisa wamelogwa, wanaharibu mambo yao wenyewe. Unalogwa akili, Badala ya kuwaza biashara, unawaza vitu tofauti na biashara ambayo Mungu ameipanga. Si kila kitu utakachokifanya kitakuletea matokeo mazuri. Hapana, ni kile kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako, ambacho hicho kwa hicho kikifanya kitakuletea matokeo mazuri, ama kwenye biashara, ama kwenye kazi, ama kwenye ubunifu, ama kwenye ndoa, ama kwenye huduma. Wanapokiona kile kitu sasa, wenyewe wanakiloga kile kitu, wanaweza wakakiloga kile kitu kikawa hakionekani. Umechumbiwa na mchumba mzuri, akaja kwako kwa kasi kubwa, lakini baada ya muda unashangaa mchumba amepotea. Ama unaweza ukaona biashara umeanza kuifanya kama biashara nzuri, baada ya muda huoni wateja. Ama wanaweza ukaona ndoa njema, umeanza na mume wako vizuri, lakini baada ya muda unashangaa mume yule yule aliyekuambia I love you anakuambia toka hapa mbwa wewe, anakupiga, anakushambulia. Ama unaweza kulogwa ukawa mlevi. Watu wengi leo hii tunalaumu wanaolewa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, watu wote wanaolewa ni watumishi wa Mungu. Mungu aliwaumba kwa ajili ya kazi yake, lakini adui anaona kilichokuwa ndani yake kwamba huyu atakuwa ni nabii, huyu atakuwa ni mchungaji, huyu atakuwa mwanasheria, huyu atakuwa 1 2 3. Wanakiloga kilicho ndani yake, anakuwa ni mlevi. Wanasema tu ni mlevi, lakini ndani yake ni mtumishi wa Mungu. Wanasema huyu ni mlevi hafai, lakini ndani yake yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Shetani ameshamloga, amechukua kilicho ndani yake, anakitumia kwa ajili ya kuwauzia watu wengine. Sema amen. Kwa hiyo utakuta mambo yako yaendi, unaanza kushangaa kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa sababu shetani anafanya kazi kupitia wachawi, kupitia waganga, kuhakikisha kabisa wanakiloga kilichokuwa ndani yako na kukipoteza kabisa. Leo hii utashangaa watu wengi wanaishi maisha ambayo si ya kwao. Ile biashara ulianza ilikuwa ni nzuri tu, lakini wachawi wakatembelea. Ukashangaa ulikuwa unauza, unauza, unapata matokeo mazuri sana, lakini baada ya muda unauza sana, unapata matokeo madogo. Ipo chuma ulete, ndugu yangu. Wachawi wanaweka chuma ulete, mtu anakuja kununua kwako, unashangaa ile mauzo yote anayachukua yeye. Anakuja tu kukwambia ama naomba soda, utampa hata soda, atakupa hela. Ukimrudishia chenchi, hela yote anaichukua, unabaki na kidogo sana. Ndio zile biashara ambazo unazifanya lakini hazina matokeo makubwa. Duka moja miaka mitatu minne. Mungu hayupo hivyo. Mungu ni hatua kwa hatua. Mwaka mmoja duka la kwanza, mwaka wa pili duka la pili, mwaka wa tatu duka la tatu. Mungu yuko hivyo, anafanya kazi hivyo. Sasa kwa nini unakuwa unafanya kazi moja kwa muda mrefu? Ni kwa sababu umelogwa. Uishie hapo. Ila kuna wengine wananufaika kwa ajili ya biashara yako ama kwa ajili ya kazi ambayo unaifanya. Sasa nataka nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, huyu amelogwa kwenye kazi yake, huyu amelogwa kwenye biashara yake, huyu amelogwa kwa watoto wake, huyu amelogwa kwenye ndoa yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila uchawi, kila uganga, kwa damu na kondoo, na wapisha wote kwa damu na kondoo. Achia biashara yake, achia kazi yake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, na achilia moto, kwa maana imeandikwa, hapana uchawi juu yako wala uganga juu yako. Sikia shetani na malaika zako, hamna mamlaka kabisa juu ya mtu yule, kwa habari ya watoto wake, kwa habari ya biashara yake, kwa habari ya elimu yake, kwa damu na kondoo. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia nyota ya biashara, achia nyota ya biashara, achia nyota ya ndoa, achia nyota ya wanasiasa, achia nyota ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu, na kulazimisha kwa damu na kondoo. Achia kwa damu na kondoo kila aliyetuma chumolete, baada ya kuchukua za kwako wewe utachukua za kwake katika jina la Yesu. Natangaza baraka za Mungu za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwe juu ya biashara yako, ziwe juu ya kazi yako, ziwe juu ya watoto wako, ziwe juu ya huduma yako. Amani itawale katika jina la Yesu. Sema amen. Mimi napatikana Instagram @AgnesEmmanuel, TikTok @AgnesEmmanuel, lakini usiache kusema Mama Majeshi, ndio jina ambalo natumika sana, naitwa mchungaji Mama wa Jeshi. Pia natumika kwenye simu pia ni 0769 888 na 708, na napatikana pia kwenye 0718 338 337. Nitarudia 0769 888 708, 0718 338 337. Na Mungu akubariki sana. Ratiba: Jumanne naona na mtu mmoja mmoja, Alhamisi pia nahudumia mtu mmoja mmoja, japo wiki nzima nipo kanisani, na tuna ibada Jumatatu saa 10 na kuendelea, Na Jumatano saa 10 na kuendelea, na Ijumaa saa 10 na kuendelea, na Jumapili ya miujiza. Watu wengi pale, wafu wanafufuka, viwete wanatembea, vipofu wanapata kuona tena, mabinti wasiolewa wanaolewa, na hatimaye wasiozaa wanazaa watoto. Njoo na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atakusaidia. Ninakubariki katika jina la Yesu, amen.